Ya, ni fahari ya kila mmoja kuwatch Son TV.
Kwani ina habari gani za maana kwenye jamii?
Mambo mengi utayaona na sotu ya wasanii.
Unasema
Hutojutia muda wako kwa TV.
yana habari kede kede kila kona za jamii.
Ndo manake.
Son TV jina lake.
Hebu nenda kila mahali, subscribe page zake.
Okay guys, kama mnavyoona niko na Nyota, sogea kwanza huko. Niko na Nyota hapa kutokea hapa Chicago, Illinois. Mtoto mzuri kama mnavyomuona, mwanamke mwenye brand yake. So tunataka tupige naye mastori kidogo kuhusiana na maisha yake hapa USA na anajihusisha na nini. Habari yako Nyota?
Fresh.
Uko poa?
Niko fresh.
Ududu?
Vizuri.
Sauti yako iko chini sana, kwa nini?
Vizuri.
Ah, naona leo una vibe kali. Ah, ni kawaida yako au ni kwa sababu ni leo?
Yeah, ni kawaida yangu lakini isitoshi nina furaha maana rafiki yangu amefanya kitu kia maana sana leo.
Okay. Urafiki wenu wa tangu muda gani?
Toka watoto.
Okay. Nataka kujua kwanza hilo jina la Nyota ndio jina lako au una jina lako kamili la wazazi?
Jina langu la kuzaliwa ni Nyota. Ile asubuhi nilijipanga tu.
Au vipi?
Yeah.
Sawa, una kitu gani cha kuambia kwanza wenzako kuhusiana na hiki ambacho rafiki yako ameenda kukifanya?
Nafurahia sana maana mabinti wote wanatakiwa kujifunza kuhusu Pamela. Pamela ni mwanamke yani shupavu ambaye anapambana kuhusu maisha yake.
Okay.
Na nimefurahia sana maana hata mimi pia naweza nikafurahia siku moja niwe kama yeye.
Okay. Ah, unakuwa naimba au unakuwa unafanya kitu gani?
Nimempenda sana. Nilikuwaga video vixen lakini nishakabiacha.
Uliamua kuviacha?
Nijisikia tu.
Okay.
Mimi mamangu ni mtu wa dini.
Oh.
Kwa hiyo alikuwaga hataki maisha kabisa ya hivyo. Isitoshe sikutaka nimkwaze mamangu, nampenda sana mamangu. Ila nampenda sana Pamela kwa anachokifanya anakifanya vizuri tu. Nampenda sana.
Okay.
Kiswahili.
Kwa hivi Nyota uliamua kuacha uvixen na ukaokoka au ilikuwaje sasa? Au tu kumridhisha mama? Uliokoka usha kwa mama mchungaji?
No, sio hivyo.
Okay.
Niliamua tu kutulia kwetu.
Eh.
Maana mama yangu ule ndo alinizaa, akanilea.
Unaishi state gani?
Ayo.
Ayoa. Sasa mama alikuruhusu unakuya ni usiku unakia huku mtu anakuchunga.
Baba, mbona unaingilia sana maisha yangu? Kwa nini? Why?
Wewe ni star. Wewe ni star, wewe ni star. Nishikie usiku.
Kaka yangu yuko hapa na mimi niko hapa.
Oh. Oh, sasa wewe kama vile wewe ushakuwa star. Watu wanataka wajue kuhusiana na wewe, unajua. Wewe ni mtoto mzuri ambaye watu wengi wanakufukuzia au vipi? Anataka kujua tangu ufike hapa Marekani ushagombanisha ndoa ngapi? Angalia kamera, angalia kamera.
Ah, mimi sijui.
Lakini ushagombanisha zimoja. Unakaa ishi Dimoi?
Ai.
Unaishi Dimoi?
Mimi sitaki mtu kujua kwetu.
Lakini mimi naishi Dimoi. Nataka kujua ayo asiri.
Ayo asiri.
Pale kwenye unaishi au yawe kupata changamoto ya kuona wanawake ambao wameolewa kusema oh, mume wangu simuelewi nini, unasogea kwa Nyota.
Hapana.
Okay.
Sijawahi. No kweli.
Ah, sasa ni changamoto gani sasa unaiona unapitia wewe mtoto wa kike sasa unaona unaishi hapa Marekani hakuna changamoto unapitia?
Changamoto ambayo napitia ni kufuatana na watu kuongea sana.
Yeah.
Kila mtu ana maisha yake aliyozaliwa naye.
Okay.
Unaweza ukamchukulia leo yuko hivi lakini akawa na maisha yake mengine. Ujue ataweza kusaidia nini wala nini. Basi tu.
Ah, sasa nikitaka kujua pia wewe ukiona watu wanakuongelea sana unakuwa unafanya unachukua hatua gani?
Mimi huwaga nachukulia poa tu, lakini nilichokuja kuongea tu. Mimi na familia yangu na mama yangu basi tu.
Okay.
Ule mama yangu ndo aliyenizaa akanimaliza kila kitu, akanilea basi tu. Na kingine na kia kumshukuru Pamela maana alifanya kitu cha maana sana, kila mtu alijifunza hapa.
Okay.
Basi
Ah, sasa una kitu gani cha kuambia sasa wanawake wenzako ambao wana
mjifunze maneno ya watu usiangamize. Yaani unaweza ukatakiwa kujifunza kwa kupitia mtu mwingine sana. Pamela ni mwanamke jasiri sana ambaye anaweza kila kitu basi. Na nimemsupport kila kitu. Ni rafiki yangu basi. Na siku kama ni rafiki yangu nimemsupport kama mwanamke mwenzangu basi tu.
na wewe siku gani utafanya kitu kama hiki?
Mimi sijakuwa tayari kweli. Nisidanganye.
Uko na boyfriend?
Hapana, sina.
Kwa nini?
Sijisikii tu.
Mtoto mzuri kama unakosaje boyfriend?
Sijisikii. Maswali gani wewe unanisumbua bwana?
Piskali Nyota. Nyota Piskali huyu ameondoka na tunapiga mastori na tuko hapa Chicago, Illinois, tumeenjoy vibe kama lote. Mtoto mzuri huyu ameenda, ila tuko bien. Hii hapa ni Son TV, Shabani Osée. Bye bye.
Hello, mambo vipi? Naitwa Ezai Kizenga. Hii hapa ni Sun TV. Kama hii mara ya kwanza unatembelea na channel yetu hapa, fanya kama na subscribe, like Lakini pia usisahau kushare. Sun TV tuko bien. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.